Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikukaribishe kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunazorukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ataka usanifu upya daraja Jangwani, aagiza wizara tatu zikutane na Benki ya Dunia, ateua mwenyekiti makamu mwenyekiti bodi TCRA. Habari katika ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika sekta ya habari yazidi kuimarika, TEF yaishukuru serikali, wizara yajivunia utulivu, Majaliwa ataka vyombo vilipwe madeni, aagiza udhibiti kubeti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mvua yaleta maafa ARUSHA, habari katika ukurasa wa 18. EAC yapewa mbinu kuimarisha amani usalama, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tumejiandaa kuwapokea kidato cha 5, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania kujifunza Vietnam tija uzalishaji, habari katika ukurasa wa 7. Makonda CCM inataka utu haitaki dhuluma, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mafuriko Jangwani, mfupa mgumu. Licha ya ahadi za mara kwa mara za serikali kudhibiti eneo hilo, lakini kila nyakati za mvua mambo ni yale yale. Bashungwa aeleza sababu ujenzi wa daraja la juu kusuasua, Mchengerwa washukia vigogo TAMISEMI. ARUSHA hali tete, mafuriko yakiua watano, kuharibu miundombinu ya barabara. Habari katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika kauli ya RC, ushindi wa Dr. Tulia yazua mjadala. Kauli ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera inayoweza kutafsirika kama anamsafishia njia ya kuja kushinda ubunge Dr. Tulia Ackson imeibua mjadala unaoshinikiza marekebisho ya kuwabana watendaji wa serikali kutumia madaraka yao kinyume na katiba. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu, Mbeya tuko vizuri na mimi ndiye mwenye mkoa, nitahakikisha hakuna mtu atakayeleta uvunjifu wa amani 2025. Dr. Tulia, hakuna haja ya kuchukua fomu. Juma Homera. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika vigogo Chadema wapanga mkakati, Makonda awataja. Habari katika ukurasa wa 5. Majaliwa taasisi zilipe madeni ya vyombo vya habari. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Shughuli imeanza makada CCM na vita mpya ya wenyekiti mikoa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi Jumanne leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni athari mafuriko, timu ya mawaziri ya tinga Jangwani, Makonda amuru gari lake la msafara kubeba mwili uliokwama kuzikwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Hatima wafanyakazi 279 wa KIA yawekwa wazi. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika ofisa mipango miji akwepa jela miaka 2 kwa kulipa faini. Habari katika ukurasa wa 5. LATRA yataka abiria kusafiri kwa vyombo vilivyokatiwa bima. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika tayari Profesa J amechangiwa milioni 15. Ripoti maalum Silimundu, janga jipya afya nchini. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Majaliwa agiza madeni ya vyombo vya habari yalipwe. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele michezo limeandika Klopp amsifu Nunes kwa kiwango bora. Habari katika ukurasa wa 22. Simba yaani siku kocha mpya kutoa. Habari katika ukurasa wa 24.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele, mafuriko na kuwa historia. Serikali yatangaza mkakati kabambe ya kudhibiti hali hiyo maeneo mbalimbali ikiwemo daraja la Jangwani. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atoa maagizo kwa mawaziri watatu kuhakikisha utekelezaji unafanyika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Maagizo ya Majaliwa kwa Wizara ya Habari, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Dr. Samia awapa neno kidato cha 4. Gazeti Uhuru limeandika TIC ZIPA zajipanga kutangaza uwekezaji, CCM CPVC kunufaisha sekta ya uzalishaji Tanzania. Mkutano wa mawaziri wa uwekezaji kutikisa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Jamhuri mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Shaka sheria za uchaguzi. Dr. Nshala asema miswada ya marekebisho ya sheria hizo ni kejeli. Zitto ahoji kama zinakidhi haja ya mageuzi ya uchaguzi, asema kuna kasoro zinatakiwa ziondolewe. LHRC waanza kupitia kuona kama zimeboreshwa, wajipanga kutoa maoni kwenye changamoto. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. TCRA Rukwa kinara wizi mitandaoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Wauaji wakiingiwa kifua Mara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika inadaiwa kuwa watuhumiwa wa mauaji ya mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi Bunangi Butiama mkoani Mara, Mwita Mkome mwenye umri wa miaka 14 wanatumia vyombo vya dola kukwepa mkono wa sheria. Kijana huyo aliuawa kikatili Mei 29 mwaka huu, na sasa mwanasheria wa mkoa wa Mara na ofisa upelelezi wilaya Butiama wanyoshewa kidole na lawama na familia ikiongozwa na mama mzazi wa Mwita Rose Hamad anayedai kuwa maofisa hao wa serikali wanashirikiana na mtuhumiwa namba 1 wa mauaji Mkome Gadi ambaye ni baba mzazi wa Mwita. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Jamhuri limeandika WCF yawapa uhakika wafanyakazi familia, habari katika ukurasa wa 12. EWURA yataja mafanikio udhibiti wa maji nishati, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika Ziwa Victoria kuunganisha hifadhi tatu, habari katika ukurasa wa 4. Michezo, gazeti Jamhuri limeandika mzimu wa hujuma waitesa Simba, habari ni katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti Jamhuri usome kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Samia aleta neema uchumi wa viwanda, waziri asema kipaumbele cha rais ni ustawi wa watu, wabunge wasifu usimamizi wake sekta ya viwanda, habari katika ukurasa wa 4. Watanzania 1200 wadakwa kwa dawa za kulevya ughaibuni, habari katika ukurasa wa 3. Unafuu wa gesi ya magari, lita petroli 3274, gesi kilo moja kwa shilingi 1550, lita moja kwa kilomita 12, gesi kilo moja kwa kilomita 21. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia agiza wizara tatu kumaliza changamoto mafuriko Jangwani, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Tanzania Leo michezo limeandika Simba yaigeukia ASEC Mimosas, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Biteko atoa maagizo mazito, akagua visima mitambo kuchakata gesi asilia Songosongo, aiagiza TPDC kusimamia kikamilifu uzalishaji wa gesi asilia. REA watakiwa kupeleka umeme kisiwani humo haraka, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Majaliwa amtusha zigo Nape, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM na CPV kunufaisha sekta ya uzalishaji Tanzania. Mradi wa uboreshaji wa mto Msimbazi utatatua changamoto za miaka 100 ijayo. Waziri Mavunde acharuka vikali, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako.
Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika Sven apiga simu kwa Simba, Mo atuandaa mastaa waja na mambo matatu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Pacome subirini surprise inakuja, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Stars mguu sawa na Niger, Mwakinyo ya mkuta mazito, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wanayopitia marefa wa kike, Mwadui ya amka kurugenzi Klopp aikoromea bodi ya ligi, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika kufuzu Jumamosi ni Niger versus Tanzania, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku Morocco. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Majaliwa nyimbo zisizo na maadili zisipewe nafasi, Yanga kuwatema wawili, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania under 15 yatolewa CECAFA, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rayvanny S2Kz wawania tuzo za Grammy 2024, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ni Simba yani kasiku kocha mpya kutua yaenda msituni, ASEC Mimosas, huku ikieleza tuzo ya mshabiki AFL itaongeza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Gamondi aivalia njuga Belouizdad, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Klopp amsifu Nunes kwa kiwango. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 22 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na gazeti Nipashe linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kutoka hapa Toka Zamani TV.